Unajua ni kwa nini unapata choo kigumu mara kwa mara? Zifuatazo ni sababu zitakazo kuonyesha au zitakazo kufahamisha ni kwa nini watu wengi wanapata choo kigumu. Moja kabisa ni kukosa kunywa maji ya kutosha kwa siku. Kikawaida binadamu anapaswa kunywa maji zaidi ya lita 3, lakini wewe unakunywa glasi moja. Hilo ni kosa. Sababu ya pili ni kula vyakula ambavyo havina fiber, havina nyuzi nyuzi. Na sababu ya tatu ni kukosa kufanya mazoezi. Wewe ukiamka ni wewe na kazi, ukirudi umelala, haupati muda wa mazoezi, lazima choo kigumu kikuhusu. Lakini nne ni kukaa na choo kwa muda mrefu, unashindilia vyoo ndani. Kawaida choo kinapokuja unapaswa ukakitoe, lakini wewe ukikibana kinarudi ndani na kuja kutoka tena ni ngumu. Hivyo unakuta unaweka mlundikano wa vyoo, kitu ambacho sio kizuri, kitakupelekea choo kigumu. Na ya mwisho kabisa ni kulala huku ukiwa umetoka kula kwa wakati huo huo. Haupi mwili muda kwa ajili ya kuweza kuruhusu mmeng'enyo wa chakula kuweza kuchukua nafasi.